Habari yako, karibu mtazamaji wa LOLEZA TV. Nimekuleta leo katika mazingira ya asili yaliyo mazuri kabisa. Mpiga picha, hebu angalia, hebu muonyeshe jinsi kulivyo kuzuri. Natural environment, mazingira ya asili kabisa. Lakini leo nakuja na mada nyingine. Mwalimu wako Clemence Mwandambo wa masuala ya uchumba, mahusiano na ndoa. Na naendelea kufundisha kipindi ili uelewe, kwa sababu ndoa ndio sehemu nyeti kabisa. Ninaongea na watoto wa kike, watoto wa kike ambao wana mpango wa kuolewa, lakini pia watoto wa kiume ambao wana mpango wa kuoa. Ndoa ni taasisi, na taasisi yoyote hujengwa kwa moyo. Taasisi yote hujengwa kwa moyo. Naposema kwa moyo, maana yake kuna mambo mengi, kuna mapito mengi ambayo wanandoa huwa yanayapitia. Watu wengi huwa tunazungumzia tabia ni kitu muhimu sana, lakini jambo ambalo ningependa ulizingatie sana, uwe mtoto wa kiume au wa kike, kabla ya kuoa au kuolewa, jiandae kuwa na kipato. Yaani ninaposema kipato ni kwamba umaskini ndio dhambi kubwa ambayo husababisha ndoa wakati mwingine kusambaratika. Umaskini. Nasema cha kwanza moyo. Lakini moyo unaweza kuvunjwa kulingana na mazingira yatakayotokea katika nyumba hiyo, hiyo ndoa hiyo. Hebu jaribu kufikiri. Mwanaume una mke unayempenda, tena unampenda kwa moyo wako wote. Umezaa naye mtoto. Lakini huna uwezo wa kununua hata pampers ya mtoto. Huna uwezo wa kumpeleka mtoto hospitalini. Yule mke wako unamsononesha, naye pia anakupenda kwa moyo wake wote, lakini unamsononesha. Kila akisema hiki unasema mke wangu hali mbaya. Kila akitamka hiki, mke wangu hali mbaya. Afadhali kwa pesa ya saluni, sio lazima, au kwa mavazi ya gharama, sio lazima. Lakini unakuta unashindwa hata yani vitu muhimu kabisa vya kifamilia. Tunazungumzia kuhusu sehemu ya kulala, tunazungumzia kuhusu tiba, tunazungumzia kuhusu elimu. Huwezi hata kumnunulia mtoto soksi. Kwa unaweza kuwa na mke anayekupenda kwa moyo wake wote, anakupenda sana, lakini hali ngumu anayokutana nayo ikamsababishia kuwa mke mbaya. Unaona? Yaani ile hali ngumu anayokutana nayo katika ndoa ikamsababishia kuwa na hali mbaya, mpaka akafikia maamuzi yasiyostahili. Anakupenda sana, lakini wakati mwingine pia nazungumzia hata wewe mwanamke, ni vizuri kabla hujaolewa umejitengeneza, uko vizuri, labda una ajira yako au una biashara yako au una mahali paliposimama, ili usiwe tegemezi mno. Yaani wewe ni kuomba soksi, kuomba sui nini. Na ndio maana wakati mwingine tunajitahidi kwamba ikiwezekana mwanamke unajua kushona cherehani, wakati unanunua kitambaa unamshonea chupi mtoto wako, unaweka kitambaa unamshonea mtoto wako kigauni. Yaani uwezo wa mambo mengi ya kindoa yawe ndani yako kuliko ya kukopa kutoka kwa watu. Yaani usitegemee sana kutoka nje. Unaona? Kwa mnaweza kuwa mnapendana sana, lakini katika kupendana kwenu kukawa na makwazo yanayokwaza upendo ulioko katikati yenu. Sawa sawa. Yaani sasa na daraja kwenye mto. Daraja la kwenye mto lengo lake ni watu wavuke. Sio lengo lake kubomoka, ni watu wavuke. Lakini yanaweza kutokea mafuriko kwenye mto. Kwa daraja lile kama halikuwa na zege ya kutosha na nguvu ya kutosha, ni rahisi sana kuchukuliwa na mto. Kwa hiyo kubomoka kwa daraja sio lengo la daraja lenyewe.
Bali kuzidiwa na nguvu ya mto kwa sababu ya udhaifu uliopo ndani ya daraja. Kwa hiyo mnaweza kuwa na ndoa ambayo iko vizuri sana, lakini ikabomoka kutokana na mawimbi ya maisha. Sasa kitu ambacho najaribu kusisitiza ni kwamba mtu mwenye maono anajiandaa na mawimbi ambayo yanaweza kapiga nyumba yake. Unanielewa? Anajiandaa na mawimbi ambayo yanaweza kapiga nyumba yake, kwamba yuko strong kiasi gani, yani anajiamini kwa kiasi gani. Kujiamini kwako na uwezo wako na hekima yako ndio vitakavyojenga nyumba yako, lakini hekima lazima itoke pande zote. Kwa hiyo kuwa na moyo wa ndoa ni kitu kingine, lakini ukabiliana atakayokikumba ndoa nayo ni kitu kingine. Kwa hiyo kunahitaji sana utayari wa pande zote mbili. Na we mtoto wa kiume, kama nilivyosema, usiwe tegemezi. Ni kwamba jitahidi kabla hujaoa, umejiandaa kiasi gani kutunza mtoto wa watu. Sio yule mwanamke ananipenda, sina kitu lakini ananipenda. Yaani yule mwanamke ana upendo wa kweli. Kutokuwa na kitu sio sifa. Umaskini sio sifa. Ukaanza kueleza rafiki zako, da, yule demu bwana, wakati mwingine ananihonga, wakati mwingine hivi. Sio sifa kuhongwa na mwanamke, manake wewe ni maskini na maisha yako yote utakuwa maskini kwa sababu unapenda vya kupewa. Mwanaume unatakiwa kuwa mfadhili wa maisha ya mkeo, unatakiwa kuwa mfadhili wa maisha ya familia yako. Natumaini nimeeleweka. I wish you all the best. Elewa sana ujumbe wangu. Lengo kuu ni kwamba ni vizuri kuwa na maandalizi nje ya kupendana kwenu, lakini maandalizi ya kiuchumi, maanake uchumi ni sehemu muhimu sana katika kuiendeleza familia. Kwaherini, asante sana. Mimi ni Clemence Mwandambo, mtumishi wako na mwalimu, mshauri wa uchumba, mahusiano na ndoa. Usiache kusubscribe LOLEZA TV. Kuna alama nyekundu unaweka kidole hapo, utakuwa unapata vipindi vyetu kila wakati. Asanteni sana. All the best.